Mlionekana kupishana na Simba, kitu ambacho kimekuwa hatari kwenu.
Kila game ina plani yake. Kwa hiyo tuseme kwamba kwenye plani yetu na Simba, Simba alituwahi kwenye plani.
Sawa sawa.
Yeah, hivyo.
Takriban michezo mitatu mfululizo mnacheza mkiwa nyumbani, lakini mnashindwa kupata ushindi. Nini tatizo kwenye timu yenu?
Ya, kumbuka sisi tumeikuta timu. Kwa hiyo ukiangalia hata matokeo yetu ya nyuma, mechi tatu zote hatujapoteza. Leo ndio tumekuja kupoteza. Kwa hiyo tupo kwenye kuunda timu na kutafuta matokeo hapo hapo.
Dirisha dogo la usajili tayari limefunguliwa. Tumeshuhudia Kagera Sugar mmetambulisha nyota takriban wawili akiwemo Hamza pamoja na Busungu. Bado mmemaliza au kazi inaendelea ya usajili?
Bado usajili unaendelea na ndio usajili umefunguliwa juzi. Kwa hiyo kila kitu kinaenda na wengine ambao wataingia tutatangaza.
Na pengine mnaweza kutusaidia, mnahitaji wachezaji wa namna gani?
Hiyo ni sisi hapa. Bali baada ya kutangaza nyinyi mtaona ambao tumewatangaza.
Hampo kwenye nafasi nzuri mwalimu. Ishara hii inaonyesha kama watu wa Bukoba wanaweza kupoteza timu kwa namna ilivyo, sababu bado mzunguko mpo mzunguko kwanza, kuna nafasi ya 14, manake kama timu itaendelea hivi mzunguko wa pili lolote linaweza kutokea.
Hatuko kwenye nafasi nzuri, watambua hilo. Sisi benchi, wachezaji pamoja na viongozi wanajua hilo na tunalifanyia kazi. Leo ndio tumemaliza mzunguko wa kwanza. Kwa tuna break ya muda mfupi, nafikiri tutajiandaa mapema na niwahakikishie wana Bukoba, wana Kagera, hii ni timu yao, wazidi kutusupport na sisi tunahakikishia kwamba tutafanya vizuri zaidi. Hata ukiangalia tokea tumechukua timu na sasa hivi kuna maendeleo ambayo yapo, nyewe wenyewe mashahidi, kuna improvement kubwa. Kwa hiyo naomba muendelee kutusupport wana Bukoba, wana Kagera, tutafanya vizuri, wawe na imani na sisi na tunahitaji support yao zaidi.
Mpinzani wenu anakuwa bora kiasi gani?
Always Simba lazima iwe bora. Ni timu kubwa, timu nzuri, inashiriki mashindano makubwa na wachezaji wazuri, wana quality, kwa lazima ni yuko bora. Sema ndo mpira mguu, tuko uwanjani, tuko kwenye ligi moja, kwa hiyo lazima tushindane.
Shukrani.